Katika pitapita zangu bwana, nimekutana na Barnaba bwana. Inakuwaje bro?
Bwana Mungu ni mwema sana.
Sana.
Nashukuru sana.
Bwana, mimi nimefurahi sana kukutana na wewe mara ya kwanza, japo mambo yalikuwa mengi kipindi fulani, lakini leo first time nimefurahi pia by the way.
Nashukuru sana Seko.
Game unalionaje kimuziki sasa hivi?
Mungu anasaidia kitu to be honest, mambo sio mabaya kiukweli.
Okay. Mimi nataka turudi kidogo nyuma, ukaribu wako pamoja na Diamond ukoje? Lakini moja ya story inasemekana Diamond alikuwa anavutiwa sana na wewe kabla ya kuweza kuingia katika muziki. Hebu tupe kidogo hii story kwanza inakuwaje?
To be honest, mimi nikisikia Diamond anavutiwa, kwanza ni maneno ya faraja kwangu.
Yeah.
Na ni wasanii wachache kuweza ku recognize kuisema wazi kama anavyosema yeye.
That's true.
Hiyo inanionyesha jinsi gani Mwamba yuko loyal na ni mtu katika watu.
That's true.
Lakini mimi sasa hivi unajua jina la Diamond linapokuja mbele yangu kwa namna yoyote, nimekuwa nikimshukuru mara zote.
That's true.
Amenisupport kiasi kikubwa na kila mtu ameona.
Yeah, kabisa.
Kuna mambo hata sihitaji kuongea kwa nini namshukuru, kwa sababu everybody knows namna ambavyo amejitoa na naheshimu sana muda wake. Kitendo cha Diamond akinipa hata dakika 10 sasa hivi kwangu ni sehemu ya elimu tosha sana kuendelea kujifunza kwenye marketing ya muziki business na dunia inavyokwenda.
Okay.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amweke, amzidishie baraka, aendelee kumfungulia zaidi kwa sababu wako tuko nyuma wengi tunahitaji pia kufunguliwa na yeye. Yeah.
Okay. Bwana, kuna tukio moja lilitokea South Africa sana bwana, wakati Diamond alikuona unapanda taxi. Wakati huo ukipanda taxi sio mchezo, yani kipindi hiko nauli ilikuwa kama 250, alafu ulipanda taxi ilikuwa kama shilingi 7,000 hivi. Hebu tupe kidogo hii moment kidogo mzee wangu, ilikuwaje hiyo siku?
Sikumbuki sana lakini nakumbuka maneno alikuja akaniambia tu, akaniambia nini?
Yeah.
Mzee wangu umenitia hasira sana. Hilo ndo neno aliniambia, na kikweli hasira yake Diamond inamaanisha kwa matendo. Unajua hata ndoto nzuri ni ile unayoiota huku unaifanyia kazi kuliko unaota huku umelala. Ndoto unayoiota kwa kutamani afu huku unafanyia kazi inakuwa matured na delivery kwa sababu unaiona ikitimia. Yes, and that's it.
Okay. Kamwambie ni moja ya nyimbo ambayo ina historia moja kubwa sana kwa Diamond na ni ngoma ambayo pengine imemtoa, lakini moja ya sehemu ambayo alisema kabisa alitamani uwepo katika ile ngoma, lakini kipindi hiko ulikuwa na mambo mengi, lakini katika verse ya moja ya ile nyimbo ya Kamwambie alichukua mzee wangu. Hebu kwa mara ya kwanza leo tuelezee situation ilikuwaje kwa upande wako uliposikia kwamba sehemu ya kipande cha nyimbo ya Kamwambie mhusika.
Mungu ni ajabu sana. Mungu ni ajabu sana, lakini pia kila kitu kina wakati. Afu Kamwambie kwa Diamond ilikuwa ni golden songs. Na muda anaoniambia tufanye na muda ambao alikuwa ananiambia tufanye ni muda ambao mimi nilikuwa ninaamini kwamba tutaweza kufanya hata kesho. Lakini baadaye Bob Junior alimwambia kwamba hii nyimbo nikisikiza inatosha. Na nikisikiza mimi sioni sehemu Barnaba kuingia. Kwa hata Diamond alikuwa akiniletea mimi nilikuwa nafanya freestyle ya kama nitakavyoimba. Na kama mbie, na kama yeye akasema na kama mimi nikasema lakini mapenzi nikasema na kama mapenzi mwambie nitayaongeza. Basi akaona hata ngoja nipite nacho hii. Kwa kikweli ishara tu hii.
Yeah.
Narudia tena, unajua ni watu wachache sana kuqualify vitu.
Kabisa.
Kama ameweza qualify na yeye anasema jambo la faraja sana, ana kumbukumbu na ana utu ambao hasahau.
Nilicheka tukio moja, gari yake ya kwanza ulikuwa wewe na wewe alafu ukaigongesha.
Ni vitu vya kitoto, ni vitu vya utoto tena, unajua tushapata ndo magari yetu ya kwanza, na mimi nikawa niko kwenye miamko, lete niendeshe, sio dereva mzuri, lakini ndio hivyo, tumshukuru Mungu sasa hivi kama unavyoona ana ma Rolls Royce, ana mabenti, sifikiri kwenda kuzigonga zile kwa sababu sasa mimi na magari yetu mengine tunaendesha hivyo, tumshukuru Mungu kikweli.
Yeah. That's true. Yeah, true. Yeah. Discipline kwa Barnaba ikoje katika kazi yake, lakini pia hata nyumbani? Upande wako discipline ikoje katika kazi pamoja na maisha ya kawaida?
Ndio msingi wa maisha yangu, kwa hiyo hakuna chochote kinachobadilika. Discipline is everything, ndio rule number 1 kwenye maisha yangu. Nidhamu, relationship, mahusiano na watu. That's rules number 1.
Okay. Mwaka 2019 bwana, moja ya interview kali ulifanya kituo kimoja, uliweza kumfananisha Hamisa Mobetto na Beyonce. Na leo nataka niweke wazi, ni kweli bado still Hamisa Mobetto anafanana na Beyonce?
She looks like Beyonce na anaweza kuwa mzuri kuliko Beyonce. Ukiniambia why ni so proud na vitu vya nyumbani?
Yaani why nimuone Beyonce mzuri kuliko kumuona Hamisa mzuri au Wema Sepetu au Aunty Ezekiel au Lulu Diva? Yaani why nimuone Rihanna mkali kuliko Aitham Kim? Au nimuone Kim Kardashian mzuri kuliko mke wangu? Hakiwezekani. So we need to be proud. Aunty Ezekiel, she's very beautiful, black colors, black skin. Unaniambiaje nimchukue leo Keyshia Cole nianze kumsifia niache kumsifia Aunty Ezekiel? Haiwezekani. We, Mobeto, she's very beautiful. Tunatofautiana numbers, sisi 254, wao ni plus 2 4 lakini we are beautiful. Sisi ni wazuri.
Swali hili Barnaba, nataka kidogo uweze kunielezea. Zuchu bwana, yeye alisema kabisa kwamba anatamani kuweza kuingia katika ligi ya wanaume. Mnamkaribisha Zuchu?
Siwezi kuzungumzia mambo kwa sababu sina experience nao sana.
Okay.
Yeah.
Mafanikio ya albamu yako sasa hivi, baada ya kutoka, ngoma zimefanya vizuri, na moja ya kitu ambacho nimefurahi, Lady Jaydee bwana ni miongoni mwa wasanii ambao kikweli ngoma wewe na Lady Jaydee imekuwa my favorite song kwa sababu yani, yes, yeah. Hebu tupe kidogo tu mafanikio ya hii album mpaka sasa hivi na pengine tutarajie nini video zinatoka, kwa sababu nimeachia video mbili mpaka sasa hivi.
Mafanikio ni mazuri, to be honest. Nitasema baada ya miezi miwili na nitaweka wazi.
Okay.
Hata sasa hivi albamu imetimiza mwezi.
Yeah.
Mafanikio yake ni sawa sana albamu zangu zilizotoka zilizotimiza miaka miwili. Ndio mafanikio ya mwezi mmoja. Kwa hiyo mafanikio makubwa, lakini kama unavyoona mtaani, mitandaoni, albamu ndio one of the best album, ina track nyingi ambazo zimefaa vizuri. Kwa kikweli matured number never lie.
That's true.
Yeah, namba zinaonekana ngoma. To be honest, namshukuru Mungu.
Kitu ambacho nimekipenda pia kwa Barnaba, tunamalizia ukaribu wako na wasanii. Umekuwa miongoni mwa wasanii ambao huna mambo mengi, alafu yani ni mcheshi na kila mtu unaongea naye. Pengine hii siri ukiwaambia new generation au kuja, vitu gani ambao wanabidi waweze kuvizingatia hasa wawe wafike ambapo pengine hatuwezi tukasema mafanikio makubwa, lakini heshima yako na nidhamu kwa wasanii wengine imekufanya leo hii unaongea na kila mtu.
Watu ndio msingi wa maisha. You can't be succeed without someone. Riziki ya mtu inatengenezwa na mtu. Kwa hiyo tujifunze, kwa sababu you don't know what's going on, you don't know what later on. Tomorrow is tomorrow, today is today. So hujui unaamkaje, unaamka kuwa nani. Tusichukulie vitu poa, tusichukuliane poa. Yes, and that's it.
Bwana, tumalizie na neno moja la mwisho ambalo natamani kwa mashabiki zako na ambao wanakutazama sasa hivi, na pengine yule shabiki mpya kwa mara ya kwanza anatazama interview yako, nini ambacho naweza kumwambia?
Nashukuru Mwenyezi Mungu awabariki, endeleeni kusupport Barnaba tu. Sina mambo mengi, lakini napokea kila namna ambavyo mnachoendelea kunipa nguvu. Mungu awabariki, sina mambo mengi.